Uko poa?
Namshukuru Mungu, mambo mazuri.
Goli 6 si haba.
Yes, ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia jambo la kuwapongeza vijana wamepambana, kwa sababu siku zote tuna historia sio nzuri katika mashindano ya CRDB Federation Cup. Wa mbaya zaidi unapocheza na timu za chini hizi, mara nyingi tumekuwa tumepoteza matokeo, lakini leo vijana wamekwenda kupata matokeo, ni jambo jema. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunapongeza vijana wamepambana kuweza kutoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine.
Kikosi kimebadilika leo.
Yes, mwalimu nafikiri ameamua, ameangalia na game yenyewe namna ambavyo alivyo, amekwenda kurotate wachezaji kwa sababu unajua kesho kutwa tu tuko na mechi ya NBC League. Kwa hiyo mwalimu amejaribu kufanya rotation wachezaji, nafikiri jambo jema kwa mwalimu.
Pengine labda hiki ambacho tunakiona kinaashiria nini? Kikosi ni kikubwa, kipana ama
Moja inaashiria kwamba timu kubwa za mila nia siku zote zinapokwenda kwenye mashindano kuweza kupata matokeo mazuri na timu kuweza kuchukua tournament ambayo iko mbele yake. Kwa hiyo kikubwa kama mwalimu amesoma historia vizuri, muda mrefu hatujachukua kombe la CRDB. Kwa hiyo mwalimu anajipanga, na ukitaka kuchukua kombe katika mashindano kama haya ni uhakikisha kwamba kila mechi unakwenda kupata nini? Unapata matokeo. Na muda mrefu nafikiri mmeona tulikuwa kule kwenye shirikisho barani Afrika, tumerejea huku, kuna wachezaji wengi ambao hawakupata nafasi. Mwalimu ameamua kuwatumia leo, tunamshukuru na kumpongeza. Mimi nafikiri game plan yake ilikuwa nzuri. Tumevuka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu unapocheza katika mashindano haya kikubwa utafuti point, kikubwa unatafuta qualify kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tumetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nampongeza mwalimu.
Pengine wanasema kwamba hawa wa timu iliyokuja hapa leo ni academy, ilistahili pengine zaidi ya hii.
Haya yote mnasema kwa sababu Simba amepata matokeo. Haya yote mnasema kwa sababu Simba amepata matokeo. Laiti Simba angekosa matokeo, mngezungumza haya? Simba tunafungwa na Mashujaa. Wewe mwandishi ulikuwepo mashindano hayo, ulizungumza hayo? Simba alifungwa na Green Warriors katika mashindano hayo, alikuwepo.
Wanazungumza.
Alafu niliposema hii academy, au umefika hapo kwa kupigiwa kula?
Wamefika.
Hapo umefika kwa kupigiwa kula.
Wanacheza.
Kwa hiyo na wamekuja kucheza. Sisi hatukuja kuwadharau hapa. Na ndio maana wameingia kwenye mfumo tumewapiga 6. Si mashabiki tungependa zaidi angepigwa hata 100 hawa. Kwa sababu ndio mpira. Ingetokea bahati mbaya Simba tungefungwa hapa, mambo ya academy yangekwisha.
Pengine kuna namna ambayo tunaona kikosi cha Simba kinazidi kubadilika siku hadi siku. Pengine
Ni jambo ambalo mwandishi mimi nafikiri uhitajike hata kuuliza Simba unaiona. Simba ndio timu pekee iliyobaki Afrika Mashariki na Kati kwenye mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Unapozungumzia Simba unazungumzia Giant, unajua? Kwa hiyo mimi naamini kwamba mabadiliko makubwa katika Simba kila mmoja anajua. Kikubwa zaidi kama sisi mashabiki tuendelea kusupport. Tunaamini mipango mwaka huu ya klabu yetu kuhakikisha kwamba tunarudisha ufalme wetu wa miaka mitatu iliyopotea, kuhakikisha kila kombe lilikuwa mbele yetu tunafanyaje? Tunachukua. Plani ya kwanza NBC, plani ya pili Federation Cup, lakini plani ya tatu shirikisho barani Afrika. Na inshallah kwanza Mwenyezi Mungu namna mwaka huu, kwa namna ambavyo timu ilivyojipanga, kwa namna ambavyo mashabiki tulivyoamua, kwa namna ambavyo mmoja alikuwepo katika management ya Simba, tutakwenda kutoa makombe yote ambayo yako mbele yetu.
KISUGU, mnaelekea TABORA. Pengine na unadhani mchezo utakuwa namna gani? Moja kati ya timu ambayo imekuwa
Nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa basi pamoja ndugu yangu Lete Mzungu. Ni mechi ngumu sana. Ni mechi ambayo wana Simba baada ya mechi hii kuisha kuondoa tafakuri yetu juu ya hii mechi, mindset zetu na akili zetu lazima zielekee wapi? TABORA. Moja, tunawaheshimu TABORA, ni timu pekee ambayo ilionyesha ina upinzani mkubwa kwenye ligi ya NBC. Ndio timu ambayo historia yao mechi 5 za mwisho zote wamepata nini? Matokeo. Ndio historia ambayo ukiachia Simba, timu zote kubwa za Tanzania zimechezea na TABORA. Kwa hiyo TABORA ni timu nzuri, mechi itakuwa ngumu, lakini kama nilivyosema awali, sisi ni Simba. Kusudio letu mwaka huu kuona namna ambavyo tunachukua nini? Ubingwa. Tunawaambia TABORA. Nimemsikia dada yangu jana anaongea Christina Mwagara, na mheshimu sana, lakini mwambieni waandishi wa habari kidomo kitafanyaje? Kitamponza. Hii ni Simba. Na mara nyingi Christina anapenda kuweka ahadi. Asiweke ahadi ataolewa kweli mwaka huu. Asiweke. Maanake mara nyingi anasema TABORA ikifungwa mimi nitaolewa mwaka. Aweke ahadi hiyo. Lakini niwaambie wana Simba, hapa nizungumze na mashabiki wa Simba. Kikubwa tunachokiamini mashabiki wa Simba ni wachezaji 12 kwenye nini? Kwenye timu yetu. Moja ya matokeo mazuri tunayapata kwa sababu tunatoa support kwenye timu yetu. Kikubwa tuendeni TABORA tukasupport timu. Na niwaambie TABORA, na niwaambie wana Simba, Mmemsikia mkuu wa mkoa ameweka milioni 50.
Taarifa hiyo.
Kwanza wana Tabora wanahitajika wahoji, huyu mkuu wa mkoa milioni 50 anazitoa wapi?
Weka milioni 50.
Shida kubwa watu wanahitaji maendeleo Tabora. Yeye anaweka milioni 50 anatoa wapi? Tunamwambia mkuu wa mkoa tunakuja Simba Sports. Tunahitaji pointi 3 na salamu zimfikie Tabora. Tunapeleka ubaya.
Pengine kimoja kimoja cha ugenini pengine kinaweza kuwahusu pia, ama tunatarajia
Sisi cha kwanza tunahitaji pointi 3. Na light ingekuwa taratibu zinasema ukipata goli nusu unapata pointi 3, sisi tunahitaji goli nusu tupate pointi ngapi? 3. Kwa hiyo tumepata goli moja, tumepata goli mbili, lakini sisi tunahitaji nini? Pointi 3. Na inshallah wana Simba msio na wasiwasi, tutakwenda kuzichukua Tabora.
Nini sasa unaambia mashabiki wa Simba sasa? Mmekuwa mkishinda back to back.
Moja nawaambia kwanza, nawapongeza kwa kutekeleza majukumu yao vizuri juu ya timu yao. Naona namna ambavyo watu walivyokuja, tumetoa support juu ya timu yetu leo. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuleta support ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Inshallah Mwenyezi Mungu kimpendeza, tarehe ngapi mheshimiwa tunaondoka?
Tarehe 31 Mungu.
Tarehe 31 Mwenyezi Mungu akipenda tunakwenda Tabora. Tunawaambia wana Tabora vikao vyao walivyokaa sisi tunavijua. Wanashirikiana na nyuma mwiko sisi tunajua. Ile pesa iliyotembea sisi tunaijua. Ilikwenda Singida pesa ile ikaama. Ikaenda Kigoma pesa ile ikaama. Ikaenda Dodoma ile pesa unajua ikaama. Leo pesa imehamia wapi? Tabora. Na Tabora ile pesa itoka na matairi itaama itaelekea wapi? Kwa Singida wale Fountain nini? Fountain Gate. Manyara kule. Sisi kazi yetu mwaka huu kuhakikisha tunakwenda kuchukua alama kila point. Kwa hiyo kikubwa tuwapongeze wachezaji wetu. Tuambie
Kisugu, hujaeleweka vizuri hapo. Hiyo hela imetoka wapi?
hela sinatoa mkuu wa mkoa mnasema? Ndio toa ahadi. Mkuu wa wilaya.
Mkuu wa mkoa.
Si umeelewa vizuri? Sisi kwanza tunawapongeza kwa namna ambavyo ahadi hizo walizoweka kwenye timu pinzani. Kwa sababu sisi Simba asili yetu tunahitaji ushindani wa kweli. Waandishi wa habari, juzi kuna kocha mlimuoja hapa na mawili mawili. Jana kabadilika akasema kusema yale maneno kwamba ligi ya Tanzania sio dhaifu. Anasema hamkumuelewa. Ni kweli mwandishi hamkuelewa. Yule anachosema baadhi ya timu zilizokutana na Yanga dhaifu zikifungwa zinapiga makofi.
Kisugu, turudi hapo kwenye swala la pesa. Ni kama unazungumzia kama nyuma mwiko. Nyuma mwiko unajua ni Yanga. Au nyuma mwiko wanahusika vipi na huo mchezo?
Unasema wewe, lakini mimi nimesema nyuma mwiko. Kama kuna tafsiri yote ya Kiingereza, ya Kimakonde, ya Kizaramo, mnaposema nyuma mwiko mkatafsiri kwamba labda kuna jina ulilolitaja ni wewe.
Ni kauli mbiu ya timu pinzani na Simba.
Lakini sisi tunasema tunapenda upinzani wa kweli. Sisi tunahitaji ushindi wa jasho na damu.
Damu.
Na waandishi nyinyi mmekuwa mashuhuda. Nendeni mkaangalie mechi 5 za nyuma mwiko, na nendeni mkaangalie mechi 5 za Simba Sports. Nyuma mwiko ndani ya miezi mitatu upinzani umeupata juzi. UMS Alger kwamba walitangaza tunakuja kuzuia, hakuja kuzuia.
Sawa, bado hujajibu swali la msingi. Unaonekana kama unazungumzia kama Yanga anapeleka pesa maeneo mengine hayo.
Mimi sijataja Yanga, nimesema nyuma mwiko.
Manake nyuma mwiko tunajua ni neno ambalo linatumika na Yanga.
Wewe unajua mimi sijui hiyo. Nyuma mwiko na nyuma mwiko nimesema mimi.
Ndio.
Yanga kasema nani?
Tuambie sasa ni nani?
Sasa wewe mwandishi tuambie tafsiri ya nyuma mwiko kupata neno Yanga.
Haijui. Kauli mbiu ya Yanga.
Inasema?
Mbele daima, nyuma mwiko.
Aha, basi inawezekana kwa ndo wao. Kumbe tafsiri unajua.
Sasa kama ndo wao, unahisi pengine kuna pesa ambayo sio halali kwenye mpira wa miguu?
Sisi.